Naam, hongera sana Taifa Stars, hongera sana wachezaji wa Taifa Stars. Kwa kweli leo mmetutoa kimasomaso wa Tanzania kwa ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Uganda The Cranes, na kwa kweli ni jambo ambalo kila mmoja amefurahi sana. Na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefurahishwa sana na ushindi wa leo wa Taifa Stars dhidi ya Uganda The Cranes wa bao 1-0 uliofanyika kule nchini Misri. Na kutokana na ushindi huo, Mheshimiwa Rais anawapongeza wachezaji wote wa Taifa Stars, benchi la ufundi, TFF na wadau wote ambao wameshiriki katika maandalizi ya Taifa Stars. Lakini zaidi ya hapo, Mheshimiwa Rais anataka sasa Taifa Stars tufanye zaidi katika mchezo wetu wa marudiano utakaofanyika tarehe 28 ya mwezi huu wa tatu hapa jijini Dar es Salaam. Na Mheshimiwa Rais katika kuwatia ari wachezaji, katika kuwahamasisha, ameamua kutoa donge nono la shilingi milioni 10 kwa kila goli ambalo Taifa Stars watalifunga kuanzia mechi zinazofuata, yani kuanzia tarehe 28 ya mwezi huu wa tatu na kuendelea mechi zingine mpaka tutakapofuzu kwenda kucheza AFCON, yani michuano hii mikubwa kabisa hapa barani Afrika. Lakini kubwa zaidi ni pongezi kubwa sana kwa Taifa Stars na wachezaji kwa ushindi wa leo ambao kwa hakika umejenga heshima, umetutengenezea nafasi nzuri zaidi ya kushiriki michuano ya AFCON mwaka huu, lakini zaidi ya hapo unaendelea kuitangaza vizuri nchi yetu ya Tanzania ndani na nje ya mipaka ya Afrika. Hongera sana Taifa Stars na kila laheri katika mchezo wenu ujao.
We can't talk before football, we talk in the pitch, now in the field. Me never I can pronostic something, but there are something. Never I prepare myself to draw, like what I say, or to lose. I prepare myself always to win. This is the mentality what I put in the team, and this is what we are going to work. Maybe yes, maybe no, but we change, and we change our philosophy. For that, I am here to build this team, to build the future, and to change the attitude, how to think the players. There are some people who did the work before. I come to follow and to bring something new in that aspect. And with the commitment for our players and also our supporters, because if I will tell you something you are not going to believe, it's because I have this choice for Tanzania because it's about the supporters. Because when we play at home, we have our 12 players. And for me, only to see that ground full, I am the most happy coach in the world.